Sijaona kukuletea matukio mbalimbali ya Wasafi Festival, lakini kama tunavyoona hapo ni Korosho Marathon ndio inaendelea. Korosho Marathon inaendelea na watu wanaendelea kupewa zawadi mbalimbali, washindi ambao wameweza kufanya vizuri kwenye Korosho Marathon. Kama tunavyoona hapo waandishi wa habari ni wengi na mkuu wa mkoa wa Mtwara naye ndo alikuwa muhusika mkuu ambaye tunaona pale jukwaa kuu wakiendelea kutoa zawadi. Lakini kikubwa nikwambie tu ubaki na Fresh TV kutoka hapa viwanja vya Nangwanda Sijaona Mtwara kukuletea maendeleo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kwenye viwanja hivi. Lakini muda huu ni mapema sana. Muda huu ni saa 4 asubuhi, bado sisi Fresh TV tunakuonyesha kile ambacho kinaendelea hapa viwanja vya Nangwanda Sijaona. Lakini event ya Wasafi inaenda kuanza sasa hivi saa 5 kamili, zinaenda kuanza shamla shamla za Wasafi Festival. Kwa hiyo tunatoka hapa tunaenda pale alikofikia wasanii wote Tiffany Diamond Hotel kuweza kuzungumza na wasanii waliokuwa wamefika viwanja vya Nangwanda Sijaona. Uko nami mtangazaji wako kutoka Fresh TV Tanzania, wananiita Maka Teacher Fundi Mtu Mbaya. Nimehusika vizuri sana na nguvu yangu ya faida kabisa kutoka Fresh TV na kuniweka hapa Mtwara. Lakini kikubwa tu nikushauri wewe usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa Mtwara, viwanja vya Nangwanda Sijaona. Lakini leo tutaenda kumuona Diamond Platnumz, Zuchu, Billnass, Marioo na wasanii wote wakubwa kutoka hapa. Lakini nikwambie tu mimi nimependezeshwa na Didas Company Limited kama unavyoniona.
Tukiwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara na leo tumekamilisha Korosho Marathon hapa, lakini ukiwa umetoa zawadi nyingi sana mkuu wa mkoa, hongera sana.
Asante sana, nawashukuru.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo kabisa. Mkuu wa mkoa, kwanza tukupe pongezi. Tumeona vijana wa Mtwara wamehamasika na wamejitoa kwa nguvu zote kuja kuunga mkono Korosho Marathon.
Ndio, ndio, ndio.
Huenda kwa mtu ambaye anakutazama saa hizi yuko Dar es Salaam, yuko mkoa mwingine, anataka kufahamu maana ya Korosho Marathon ni nini.
Korosho Marathon ni uhamasishaji tu wa zao la korosho ambalo kwa kiwango kikubwa linalimwa katika mkoa wa Mtwara, lakini na mikoa mingine linalimwa. Kwa hiyo sisi tumeona tufanye Korosho Marathon kwa ajili ya kutangaza zao hili na umuhimu wake, ili kulipa hamasa wakulima kuzalisha kwa wingi, lakini kuzalisha kibiashara zaidi, na kikubwa zaidi ni katika kuwasisitiza pia wadau mbalimbali waliongezee thamani kwa kutengeneza viwanda vingi vya kubangua katika nchi yetu.
Sawa, kumekuwa na vijana wengi sasa hivi na vijana wengi wanalalamika kukosa ajira. Ukiwa kama mkuu wa mkoa, kupitia hii hamasa ya Korosho Marathon, huenda kumetoka fursa gani kwa vijana wengi kuweza kujiingiza kwenye zao hili na kuweza kupata ajira?
Fursa za ajira ni nyingi, sio tu kwenye zao la korosho, lakini kwenye sekta ya kilimo sasa hivi Mheshimiwa Rais ameweka mkazo wa kuwasaidia vijana kupitia upande huo kwa initiative inaitwa Build the Better Tomorrow au BBT, ambapo vijana wengi wanapatiwa mafunzo, wanapatiwa stadi mbalimbali ili wakaweze kujiajiri. Kwa hiyo mimi kupitia Korosho Marathon naendelea kuwasisitiza vijana kwamba fursa za ajira pia ziko kwenye upande wa kilimo.
Sawa bana, tukitoka kwenye Korosho Marathon tumeona mkoa wako ni mwaka wa pili sasa, au ni msimu wa pili Wasafi Festival wameupendekeza kuanza hapa. Unahisi wameona kuna tija gani kwenye mkoa wako? Unahisi Wasafi wameona kuna nini kutoka Mtwara mpaka wanaamua kuanzisha uwe mkoa wa kwanza kuanza Wasafi Festival?
Kwanza mimi niwapongeze sana sana Wasafi Festival na mkurugenzi wao Diamond kwa uamuzi huu. Uamuzi huu hakufanya kimakosa. Uamuzi huu unatokana na historia. Katika uzinduzi wa shughuli yake hii, nakumbuka alizindulia Mtwara. Sasa aliona mapokeo ya wanamtwara na ndio maana anaendelea kuwalipa fadhila kutokana na mapokeo yao. Kwa hiyo mimi naendelea kumpongeza, asiache Mtwara. Mtwara ndiyo iliyompa safari yake ya mwanzo katika Wasafi Festival.
Sawa, kihistoria kidogo. Vitu kama hivi kifanyika kwenye mkoa, kuna vitu vingi vinaongezeka. Mapato ya serikali yanaongezeka. Kama siku ya jana tu tumefika hoteli nyingi zimejaa. Kwa hichi ambacho kinaendelea mkuu wa mkoa, tukitaka tupate neno lolote ile kutoka kwako, Wasafi Festival kuja Mtwara imeongeza kiasi gani cha kipato hapa mkoa wa Mtwara?
Kipato siwezi kukitaja kwa thamani halisi, lakini ukiangalia wananchi wamehamasika, biashara zinafanyika kama mwenyewe ulivyosema, mahoteli yanajaa, vyakula vinanunuliwa, lakini kikubwa zaidi katika wiki yao yote hii waliokuwa hapa wametoa elimu mbalimbali, wamesaidia wananchi katika mahitaji ya kijamii. Kwa hiyo ujio wao umeongeza chachu kubwa ndani ya mkoa wetu kimapato, lakini vile vile katika kutoa elimu mbalimbali.
Sawa, la kumalizia, mkuu wa mkoa, huenda kulikuwa na wito kwa matamasha mengine au waji Mtwara kwenye masuala kama haya Festival, ulipenda kuwaambia nini mkuu wa mkoa? La kumalizia.
Mimi nawaambia waje, lakini wanapokuja wajiandae sana, kwa sababu maandalizi yaliyofanya Wasafi Festival wanaweza wasiyapite, na kwa maana hiyo wakajikuta hawakufanya vizuri. Kwa hiyo wajitahidi kwanza kupitia Wasafi ilivyofanya, watumie kama sehemu ya kujifunza, lakini kufanya vizuri zaidi ili ushindani uwe bora zaidi.
Mimi nashukuru sana mkuu wa mkoa kwa nafasi yako na nikutakia asubuhi njema mkuu.
Asante na washukuru, Mwenyezi Mungu awabariki, mkae salama mpaka tukio limalizike na mrudi maeneo yenu salama.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mheshimiwa.